Shoga yangu, yaani nimegoma kuingia ndani mimi na majanga na mambo mazito hapa nilipo shoga yangu, sielewi.
Hakuna siku uliwahi elewa. Leo lipi tena?
Na leo zito. Shemeji yako
Pata ajali au?
kapata ajali, si bora ningemuuguza. Mazito shoga yangu, yaani mume wangu nyumbani kwake, chumbani kwake, kwenye kitanda chake, mke wake, mimi kanifumania na mwanaume mwingine.
Sijakuelewa kwanza. Hebu rudia vizuri.
Mume wangu kanifumania na mwanaume mwingine. Mawazo ni kwamba shoga yangu hajanigusa, hajanikohoa, hajanifukuza na ananisalimia vizuri mpaka muda unavyokuambia kwa tabasamu kubwa zito.
Eh?
Yaani mwenzio nipo kwenye wakati mgumu ujue.
Sio kama nakucheka. Acha hiyo mambo za umalaya, ndugu yangu utakufa. Sawa Pititi, shoga yangu mzuri, utakufa. Nisikilize. Una swala hili la kufanya kwa mganga. Hakuna namna.
Kufanya nini? Ndo anipige, ndo aniulize, ndo asahau, au kwa mganga kutafuta nini? Mbona mawazo magumu?
Unaenda kumfunga mumeo mradi asikumbuke tena ile tukio, asahau.
Shoga yangu kwa mganga? Hapana, mimi mambo sijazoea kabisa. Yaani kuruka kwangu kote. Mambo yangu mimi ya wanaume tu. Ila sio kwa waganga. Yaani waganga wachawi wanga. Mimi kwangu hapana.
Chagua mawili. Katika hayo mawili, chagua hili. Utaenda kwa mganga ukamalize matatizo yako, au kwa mganga haka ukaendelea na matatizo yako.
Subiri nikafikirie kwa kweli.
Kwa hiyo ndugu yangu, jambo la heri sana, kwa sababu haikuwa matarajio yangu mimi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya tofauti sana. Maana nilijikuta kama ni mtu ambaye alikuwa akapumzika tu akaamka. Maana hata nilivyoamka sikuhisi maumivu ya aina yeyote ile. Niliona niko sawa. Hata waifu alivyonikuta alishangaa kuona ile hali. Alishangaa sana.
Pia ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu ugonjwa ulikuwa mkubwa sana na kila mtu alipoteza tumaini kwako wewe. Walijua muda wote utapotea duniani, lakini Mungu ni mweza.
Kiukweli Mungu tu aliamua, alifanya maamuzi, kwa sababu nilihangaika kwa muda mwingi sana. Nimeugua kwa muda mwingi sana. Unaona bwana, nimetumia dawa na dawa. Dawa za hospitalini nimetumia, dawa za miti shamba nimetumia, lakini wapi, hali ilizidi kuwa ngumu na ilifika wakati nikapoteza matumaini.
Hapo ni kumpa hongera tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna kitu chochote kilichokuponya zaidi ni yeye Mwenyezi Mungu.
Ni kweli ndugu yangu. Hata hivyo nimshukuru sana shemeji yako. Unajua wanasema katika sehemu sisi vijana ambao tunatakiwa tuwe makini sana, sehemu ambayo inahitajika umakini mkubwa ni pale unapohitaji kuoa. Sehemu hiyo ni nyeti sana ndugu yangu. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba mimi sijachochora. Nimemuoa mwanamke ambaye sahihi. Maana yake kwamba mimi sina haja ya kujenga. Sina haja ya kubomoa. Nina haja ya kuendelea kujenga. Mwanamke huyu kanipambania kwa kipindi kirefu, kanipigania kweli kipindi nikiwa mahututi. Yupo na mimi.
Shemeji naye yuko hapo.
Shemeji yako yupo? Yupo. Na hata hivi mimi nilitoka. Sasa hapa tunakutana hapa, mimi ndo naingia na wewe ndo unaingia pia. Manake yeye alisema anaenda sokoni, kwa hiyo atakuwa kaenda sokoni.
Ila tuache yote.
Naam.
Shemeji anakupenda sana.
Najua hilo.
Kwa sababu kapambana sana katika ugonjwa, lakini ingekuwa mwanamke mwingine kashakuacha na kukukimbia.
Siku nyingi sana. Yaani angekuwa kashayeyuka, sio kukimbia tu, angekuwa kashayeyuka. Hali niliyokuwa nayo hali ngumu. Kila kitu kwangu kilisimama.
Yeah.
Vipi shemeji yangu mie huko kwako?
Hajambo.
Ndugu yangu bwana. Shemeji yangu unafanya kufikiria kutoa majibu utafika safiri, kumbe uko nyumbani bwana.
Hapana. Na tunapendana sana.
Najua. Najua kama mnapendana sana. Na kinachoshangaza unajua mke wako na mke wangu kama walizaliwa mapacha. Tabia zao zinaendana, akili zao zinaendana, kiukweli ni waadilifu sana kwa waume zao. Hilo mshukuru Mungu. Ujue hatua tulioweza kuipata sisi juu ya hawa wanawake, hatua nzuri sana. Hata uende wapi, anakutunzia nyumba yako itakuwa salama tu.
Hodi. Wenyewe. The size brother.
Salama.
Ah, samani. Kuna dada mmoja nilikuwa namuulizia anaitwa Pititi.
Wewe ni nani?
Mimi
Muha. Vipi Muha?
Fresh, nashukuru nimekukuta.
Yaani Muha kumbe unapita na leo jamani.
Unajua tena nilikuwa napita sasa nikakukumbuka nikaona ngoja nipitie na naweza nikapata chochote.
Yaani huwezi kuamini Muha. Leo nilikuwa sijakupigia mahesabu kabisa, sina hata mimi unavyoniona. Vipi mume wangu, utakuwa na 2000 hapo nimpe Muha aondoke. Yaani leo sikumhesabia kabisa.
Wewe ni Muha?
Ya, mimi ni Muha.
Alafu Muha, mbona ukuniletea kile kindoo jamani?
Unajua na wewe ndio maana nakwambiaga unikumbushe mambo mengi, si unajua tena. Asante sana.
Wewe Muha, ngoja ngoja kwanza. Wewe Muha wewe. Wewe unachukuaje hela yote? Shika hii hapa.
Sasa dadangu, kwa nini usinipe na hiyo yote?
Ah, wewe Muha, shika hiyo wewe mwenzangu. Au shika hii hapa.
Haya ndo maneno sasa. Inabakia buku.
Itabakia hapa huku bwana.
Na kesho nakuja.
Muha, basi nenda.
Asante brother. Shukrani.
Asante na wewe pia.
Ah, sawa.
Usahau basi kile kindoo Muha.
Ah, sawa.
Chaki. Halo. Safi, mambo. Nimerequest Mbagala, sasa sijui sehemu gani na sijui kama ni Mbagala au Buza. Mbagala eh? Mbagala safi. Najua huko nitawahi kurudi. Unajua mazingira sio rafiki. Takieni. Basi mimi ndo natoka hapa. Nakuja sasa hivi na naomba hiyo ya haraka. Si unajua tena mazingira sio rafiki. Na kama tulivyokubaliana. Umeenda sana tulivyoongea. Changu mezani, kazi baadaye. Basi kwa wanakuja sasa hivi.
Who is? Wewe ni nani? Unataka kuleta drama, si ndio? Unataka kuchezea akili yangu. Kwani wewe ni nani usibadilika? Unataka kuletea drama? Ni nini sijasikia?
Ni kijana cha sasa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who is?
Naomba unisamehe kweli.
Unataka kuchezea akili yangu, si ndio? Unataka kuchezea.